Nangoris. I want to say congratulations, Cherop, and be safe.
Praise God. I'm Karen. Cherop, congratulations.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Steve Cherop, pongezi.
Wow. I'm not going to speak today as a chairman because Cherop, you are my auntie, of course. Mr. Chairman is my grandpa. So, Cherop, kongoi sana. You have actually given us hope as family. Kichemin sana. Me personally, nakupenda sana. Na nyomungu waki akenge kile kongoi amu king'ololwo kini kinyoru amu barabara kimwa kile kilkei iromero ng'alcho yeke muket ngongo mu wala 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 tugul moralicho kile kongoi umekuwa ukinilea kama mama because I know you have been talking to me and I love you so much from the bottom of my heart. One last word for me as your auntie, as your nephew. Continue seeking the kingdom of God and his righteousness in everything that you do.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Yeah, I'm Collins. To Cherop, congratulations. Tunasema asanti sana. Sasa wewe ndo mama huko. Yeah, wewe ndo mama. Vijana wakikuja Canada, wewe ndo mama. Please build the social relationship. Sisi tusikuje kustruggle tunyonye hiyo yenye uko nayo tukiongeza. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema congratulations. Please build social wealth. Hata sisi at least unatuintroduce kwa marafiki zako, tutashukuru sana. Thank you.
Wow, vijana, thank you so much. Leo mlitukuta kwa, you touched our hearts kwa kanisa. In fact, tulikuwa naongea na mzee Kibiwot, hawa Bibi Wat. There is something we said but we are developing it pole pole, don't worry. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bas, Joshua, I think it is now time for Cherop to talk to us. Tusikize sasa vizuri. She's addressing us before tutoe patko. So let's be ready now. Cherop is soon going to be live addressing all of us here. So tusikize vizuri atasema nini na baadaye tumbariki. Asante sana. Something that I'm so sure. If you are ready, Joshua, you tell me. So something that I'm so sure. Wakati wa graduation ya Cherop, yetomo kilany ndege obo Canada ako mama yetomo kalany ndege na kipindi 28 hours ochopkei. Ama graduation mutaenda mutakaa kwa hiyo ndege for 28 hours mpaka mufike Canada. Something I'm sure, God willing, mtapanda ndege. So get your passports ready because you are going. Hata wale wazazi wako hapa wote akina Mr. Komen, soon they will tell us ndege. So hawa, as much as watoto wetu wanaenda, our parents will also soon take a flight. Uliza Mrs. Koskei hapa, I'm sure alienda mpaka Liverpool kuona ule mrembo pale. It's nice to be in a flight. Uende tu mengen kile kemo interpret. Iwendi kityo kitkisokan. Hatari sana. Joshua, if we are ready, then if they are not ready, choir, mbio. Ah no, they are ready. So Joshua is telling me they are ready.
Hamjambo nyote, ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru Mungu kwa umbali
Yes. Angalia technology ndio hiyo sasa.
ameniongoza tangu mwaka ulipoanza hadi wakati huu niko mzima. Ningependa kumshukuru yeye kwa sababu ya safari hii ambayo niliweza kuanza
Na musilie.
last year December, na ameweza kutembea pamoja nami katika safari hii mpaka akaweza hata kunifikisha saa hii Canada. Nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu, amenishughulikia na hakika nimeweza kumuona. Pia ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru familia yangu, wazazi wangu, mama na baba pamoja na ndugu zangu wote kwa kusimama pamoja nami, kwa kunishughulikia. Hata wakati sometimes I could feel I was down, they were there for me. They would cheer me up and I would say thank you. Thank you my entire family, that is the Kanda Chemeno families, my dad, Jonathan, my dad David, for being there with me Whenever I needed that help, you came.
Wow.
Na hakika ninawashukuru sana wakati kama huu. Ningependa pia kushukuru wachungaji kwa maombi ambayo waliweza kunipa. Asante Reverend Chesing, Reverend Osir, Pastor Torowin and Pastor Joyce kwa kusimama pamoja nami, Pastor Chepkok, Pastor Rachel Kimoso. I want to say a big thank you to you kwa kusimama pamoja nami kwa maombi katika hii safari. Hakika Mungu ameweza kunionekania, amenitendea. Bila kusahau pia kuna marafiki zangu ambao wamesimama pamoja nami hasa nilipoanza safari hii, Dorothy akiwa mmoja wao. Thank you so much, Dorothy, for standing with me.
Dorothy yako hapa.
We've been with you from the beginning.
Ah, Dorothy is there. Wave, wave.
I want to say thank you. Thank you, Evelyn. Thank you, Mr. Chelai, for your prayers.
Eva, Eva.
Asanteni sana. Siwezi kusahau kina Pato wa Cyber Inet, kina Brayo wamenisaidia sana. I want to say thank you kwa kunishughulikia whenever I wanted help. Thank you so much. Mungu awabariki. Kanisa kwa ujumla, ningependa kuwashukuru sana kwa maombi yenu, for your moral support, for your financial support.
Kujeni.
I want to say thank you. Thank you, thank you. Again, I want to say thank you for coming home today. Thank you for sacrificing your time. Karibuni nyumbani sana. Mimi niliweza kuondoka mapema kwa sababu nilikuwa nahitajika kufanya mambo mengine kule shuleni, na niliweza kusafiri, na nilisafiri for 21 hours in flight na 8 layovers. Huku ni mbali sana, so I had 29 hours ndio nikafika huku, but nashukuru Mungu. Hata wakati mwingine nilikuwa nafika kwa ndege ni mimi mweusi tu, but Mungu aliweza kunionekania mpaka nikafika sehemu hii inaitwa Kamloops, that is in British Columbia, Canada.
Wow.
Nikafika huku nimepokelewa na nashukuru Mungu kwa sababu ninazidi kumuona. I just want to say that and encourage everyone that in whatever we do, let us always involve God. Actually, ukiinvolve God, God huwa anafungua milango, anafungua madirisha, anaonekana tu hata wakati hali inakuwa ngumu kidogo, anakuja in. So hata katika shughuli zetu zote tuweze kuinvolve God. Huku vile nimekaa muda kidogo, kuna opportunities ya watoto.
Yes.
Job opportunities ziko, but sasa kupata visa to Canada pia si rahisi, but the only way inakuwa easier ni through education.
Ndio hiyo sasa.
So ukipata study permit inakuwa ni rahisi kuja kupata job. So na encourage watu tu, kando na Australia tunaenda pia Canada, naona kuna opportunities and it's a nice place to live. So thank you so much. Thank you for coming home. Welcome. I'm so much grateful. Thank you.
Cherop. Cherop, well, let of life band. Cherop, how are you?
Lastly, I want to encourage vijana to apply to this university, that is Thompson Rivers University, TRU, in British Columbia. I'll be here to welcome you. I'll be here to show you the way. Karibuni sana. Karibuni Canada.
Asante sana Cherop, we thank you so much. Marafiki ya Cherop wale wako hapa nyuma, tafadhali kimbieni. Anataka waone live. Amesema majina yenu. Kuna wengine, kuna mnaambiwa kuna wale wameenda tayari. Ya karibuni. All the friends of Cherop, please. Haya, naona wamekwama. Haya, dakika moja.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mrs. Koros. Mimi ni rafiki mkubwa wa Cherop. Nilipopata kazi yangu ya kwanza, nilienda shule ya upili ya Yemit Girls. Hadi sasa niko huko. Huko ndo tulikutana na Cherop, amekuwa kama dada yangu. Alinikaribisha, tukajuana mpaka familia, wazazi wake wamekuwa kama wazazi wangu. Mi nikikuwa Eldoret, niko na mama na baba kwa wazazi wa Cherop. Nikifika Marakwet, familia yake Yemit imekuwa familia yangu.
So ninasema ni asante, na imekuwa ni familia ya baraka. Kwa Cherop rafiki yangu, sitaki niongee mengi, I can be emotional. But nataka kusema tunashukuru Mungu kwa hiyo safari alikupatia, ulisafiri salama. Tunasema ni asante. Cherop alipoanza hii safari, ninaweza shuhudia. Tulikuwa shule, tukasikia hii story ya walimu na Australia. Nafikiri wengi mumesikia. Tukaongea na Cherop tukaambiana, na mbona sisi tusijaribu? Na sisi ni nini? Walimu. Si pia sisi tuko na mahitaji. Kama wengine wanafaulu, si hata sisi tutafaulu. I remember it was last year, mwezi wa 11. Tukasema wacha tuanze process. Process ya kwanza ni kufanya mtihani inaitwa mtihani wa IELTS. Wote ambao mnataka kuenda ng'ambo lazima ufanye hiyo mtihani. Tukafanya, tukapata band tulipata. Lakini sasa haikuturuhusu kuelekea sehemu ya Australia because hiyo band iko juu sana, inataka band 8. Hiyo ni ya namba 2 kutoka 9. Ya juu zaidi ni 9 alafu 8. So si mtihani rahisi. So Cherop vile alipata hiyo 7.5 akasema, mimi sija lose hope, wacha nijaribu Canada. Na hivyo ndiye alianza, na Mungu amekuwa mwema. Hadi saizi tunashuhudia mazuri ya Mungu kwa Cherop kufika Canada. So sisi wote tunasema ni asante kwa Mungu, wacha Mungu amuongoze anapoendelea na safari yake ya masomo, na pia vile amewaambia anawakaribisha wengi. Tunakuja. Wacha Mungu azidi kutubariki. Mubarikiwe. Asante familia ya Kanda kwa kushika Cherop mkono, despite the fact tunasema amekuwa mkubwa, si ndio? But mzazi bado ni mzazi. Sawa, mubarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina ni Evelyn. Namuitanga Tasha mostly, au wanaita Cherop, lakini mimi mwenyewe namuita Tasha. Sisi tulijuana vile tulimaliza university. Mi nilikuwa Moi na yeye alikuwa Catholic. Tukakutana tukihustle Kapcherop. Mi nilikuwa Kapcherop Girls na yeye alikuwa Kapcherop Boys, lakini tuliishi kwa plot moja. Siku hizo tulianza na room moja moja, eh? Room yenye ni kitanda kila kitu. So sisi tumetoka mbali na yeye. Hata juzi nilikuwa namwambia tumehustle hii Kenya, so ukienda Canada ujue tu kenye penye umetoka we unajua hakuna sahizi Cherop hakuna kenye anatafuta huko. Yeye tu ni ku hustle apate yake, achunge watoto wake, ana mengi. Kwanza yeye ni mtu mature sana. Like sisi tumeishi kama family. Yeye ni friend to my husband, we are friends. Hata watoto wetu tunawapeleka shule pamoja, so I am very close to Cherop. Na juzi alikuwa ananiambia Eva, namsikai sasa mwenda hata msalimie watoto na kuhakikishia Cherop nyumbani ninajua. Hata nilikuwa naambia Madhe juzi, hata mimi si wa kupiga simu. Tumekaa pamoja na nilikuwa namwambia ati Eva, sasa si nitaenda kumiss watoto. Nikamwambia you have a mother. Nikamwambia you have a mother. Cherop alibarikiwa na mama. Eh? Kama kuna mama mwingine alisema hapa ati huyu mama ako na mimi, sasa ndio namjua zaidi. Cherop ako na mama mwenye anaheshimika na anamsupport every time. Tangu mtoto wa kwanza mwenye tulipata tukiwa Kapcherop huko, mama yake amekuwa akimsupport na baba yake, yani ako na good parents. Hata mimi najua hao wazazi hata wanajua kuchunga watoto zaidi hata kuliko yeye mwenyewe. So Cherop, ukiwa huko we hustle, toa hizo vitu sikuje. Eh? Wacha sikuje, we usijali na watoto, hao watoto wako sawa. Hata mimi ninajua tu they are in good hands. Hata hakuna haja kufikiria mengi. So wazazi nawatakia maisha marefu sana. Hata mama ameretire, lakini si mnaona ako very young. Huyu mama ananga stress. Hata baba nilikuwa naambia Doro leo, hey, kwani baba alikuja retire na akanenepa haraka haraka hivyo. Hey. Akaniambia saa hii ako na peace of mind, yeye ni kurelax. Eh? Ameasolia watoto. Mimi ninajua vile wameasol. Hata Chebichi akikuja Kapcherop alikuwa amemaliza tu form 4 na alikuwa msichana mdogo tu hivi. So Chebichi, Canada next.
Sawa sawa. Usianze, hakuna kitu Kenya. So unaona masagari tu hapa, hakuna kitu. Sawa, thank you.
Asante, tuwapigie makofi. Bas, tunataka tutoe sasa Patco. So tutulie tu, in the next 10 minutes we are done. Then Kenyuri Amos, ndio? Asante sana Joshua, you can give us the tuna run namna gani? So tutaanza na family, tukuje na WhatsApp. I know most of you waliweka pesa wapi? WhatsApp. So ikifika hapo tutatoa pesa yetu yote tu tukisindikiza pesa yetu ya WhatsApp, si ndio? And then hao kuna marafiki wale wamekuja. So wacha nimpatie Joshua tupatie. Asante sana. So tutaanza na family. So Kanda, hii familia ya Kanda kweli wamefanya kazi kubwa kwa WhatsApp. So sijui kama bado kuna kitu ya kuleta hapa tufungue nayo ama tuseme kwa WhatsApp alafu tuingie wote. Hii watu ya vyombo kidogo tu, my dear friends. Yeah, wacha tuikae kidogo sasa tuanze. We are in a serious business. So tuache tuanze na family. I know what you have done in this other end, so hatusemi hata. Sawa, asante sana. So family kwa WhatsApp they have raised over 630,000. Yes, so nataka mjue hivyo. So iko hapa. So tutaweka kila kitu hapa. So wacha nimpatie Joshua kwa niaba ya family na sisi wote tuingie tu kama WhatsApp, si ndio? So tunataka tulete pesa yetu yote hapa.
Bwana asifiwe. Kwa list ya WhatsApp sijui nikisoma sitachukua mpaka jioni. Sasa nataka watu wote wenye nataka watu wote wenye umetuma kitu WhatsApp kwa Kalistas, simama tuwapigie makofi. Kama unajua umeweka umetuma WhatsApp, majina mingi iko hapa, over 70, 74 names. So kama unajua umetuma kitu WhatsApp, hao ndio watu wamecontribute kwa WhatsApp. Tukicombine so far, tukicombine WhatsApp pamoja na ya family yote inakuja 721,300. That is the total ambayo imekuja so far.
Asante sana. 731,000. Ile pesa yote iko kwa M-Pesa.
721.
Wa 721,300. Sasa sisi tuanzie wao tusindikishe pesa yetu kama uko nayo, ama let me make it so democratic. Kama wewe uko na pesa yote tu, pesa yako tu kuja nayo tu hapa. Nikianza na wacha nisome wale walinipatia wakienda. Chebore 2,000. Pigie makofi. Mrs. Kieng 500. Is it Mrs. Kieng? Alafu Mama Kilonzo 500. Haya, kap kap kia kap kap Mr. Serem, ndio hiyo baraka yao. Ninajaribu kukumbuka jina ingine hapa. Mrs. Nani? Kuna tu mtu nimesahau jina yake hapa. Chebore 2000, Mam Kilonzo, Mrs. Kieng and then Mr. Kieng amenipatia 500. Nimesema hiyo pesa yote ni 3,000 na kitu. Nimeweka hapa ndani. Asanteni. Basi sasa tulete pesa yetu. Kama unajua umejipanga, hata najua kwaya, that's why nilikuwa nasema kwaya, hold on kidogo. Ama wacha kwaya yetu wakuje, kujeni. Nilikuwa nataka niwapatie tukiimba ya mwisho tukisema kitu, but come over. Wacha kwaya wakuje na hata take that advantage, kujeni anyway. Sasa imefika wakati yenu. Hii kwaya nilikuwa nataka niwapatie special time tuimbe, alafu but then kwa sababu wamekuja tutulie, wacha kwaya yetu wakuje, kujeni kwaya, kujeni. Msitoe pesa kwanza, I wanted you to say something. Oh, ndio mumeharakisha. Sawa, kujeni kwaya mzima.
Member wa family anaitwa Koimur.
Aya, Mr. Koimur 1000 shillings, mpigie makofi. Muimbe kwanza, hapana, wacha tutoe pesa. Museme kitu alafu mtoe, alafu hao watu wakimaliza tunaimba tukikunywa chai ile imebaki. Team chair, si watu wache tuwapatie waseme kitu wakitoa pesa yao. Wako na pesa mingi sana, najua wamejipanga. Haya, Mr. Kilimo, asante sana. Haya, kwaya yetu. Wacha nipatie chair lady.
Bwana Yesu asifiwe.
Tulikuwa tumeongea sisi wote kwa sababu ya seniority, wacha nimpatie treasurer wetu aseme kwa niaba yetu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Hakika tunashukuru Mungu kwa ajili ya Cherop kuweza kupata kwenda Canada. Tunashukuru Mungu maana hiyo ilikuwa tamanio ya moyo wake na Bwana ameitimiza. Kwa hivyo Cherop, tunakuambia endelea kumtumainia Mungu, endelea kuishi ndani yake, maana kwake tu ndio kuna usalama. Asante kwa wazazi, muendelee kumwombea msichana wenu akiwa ng'ambo, na Bwana atazidi kumtenda mema. Kama kwaya tumefika mahali hapa, maana Mr. Kanda ni mmoja wetu, ndiposa tumekuja kusema asante kwa Cherop. Mbarikiwe.